Mtu wa Yanga yule. Ehe.
Semaji, mnyama hana wapenzi kama ambavyo wanatajwa wengine.
Nani labda wewe uniambie. Wewe uniambie nani, alafu mimi nitakupa ufafanuzi
Tayari kama leo hii mechi mnaenda kucheza, watu wanamtaja Namungo kama mtu wenu, ndugu yenu,
kwa ground zipi.
kwa sababu kocha Juma Mgunda yupo pale,
Juma Mgunda ana muda gani na Mungu?
lakini pia wanasababisha Namungo na waziri mkuu, ile timu ipo Ruangwa kule na waziri mkuu anatokea kule kule jimbo la Ruangwa, na waziri mkuu anajulikana ni mnyama,
Tukianza kuhesabu hivyo hatutamaliza. Lakini wacha tuzungumze hili in a very serious note, kwa sababu umemhusisha kiongozi mkubwa wa nchi yetu. Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa ni shabiki wa Simba Sports Club na ni moja kati ya walezi wa timu ya Namungo kwa sababu inatoka katika eneo lake. Lakini hakuna uhusiano wa moja kwa moja ama huwezi kufananisha na mtu ambaye ni mjumbe wa bodi ya wadhamini wa timu A alafu ni mmiliki wa timu A. Unafahamu kazi ya mdhamini? Mdhamini ndiyo mmiliki wa timu husika. Ukisikia mtu mdhamini wa msikiti ama mdhamini wa shule, kwa maana board of trustees, hao ndiyo wamiliki wa hicho kitu, wao ndiyo wamiliki wa hilo jambo. Kwa hiyo mtu ni mmiliki wa timu A, lakini vile vile ni mmiliki wa timu B. Hizo ni vitu viwili tofauti. Sasa nikuulize wewe ndugu yangu mwandishi wa habari, wapi uliwahi kumuona Kassim Majaliwa Majaliwa ni mmiliki wa Simba Sports Club?
hajawahi kuonekana.
Hajawahi kuonekana. Kwa hiyo hoja hiyo inakufa kifo cha kawaida.
Haina mashiko.
Lakini turudi kwenye pitch sasa. Sisi kwa miaka miwili ama misimu miwili mtawalia tumepotezewa malengo na Namungo FC. Kama kungekuwa kuna huo uhusiano, Simba Sports Club tunakwenda kucheza na Namungo msimu uliopita, Simba anapigania ubingwa, tunapata sare pale Namungo, Simba anapoteza mbio za ubingwa. Baada hapo tunavurugukiwa, tunakwenda kucheza nusu fainali na Azam Mtwara, tunafungwa. Baada ya kupata sare na Namungo hatukukaa sawasawa tena, tukaenda kufungwa na Azam FC, tukapoteana mazima. Msimu wa mwaka juzi huo. Msimu wa mwaka jana Simba anatafuta nafasi ya walau nafasi ya pili.
Ya pili.
Laiti kama tunashinda mchezo huo, mnyama anashika nafasi ya pili. Tunakwenda Ruangwa pale Namungo, tunakwenda tunapata sare na Namungo Football Club, mnyama anapoteana kwenye nafasi ya pili, tunaangukia nafasi ya tatu. Kungekuwa kuna huo uhusiano ambao watu wanajaribu sasa kurelate, Simba angepoteza malengo yake mbele ya timu ambayo tunaimiliki. Kinachotokea sasa ni watu wanatafuta pa kushika sasa, baada ya mambo yao ya hovyo kubainika, wanatafuta washikie wapi kusawazisha. Ndio maana unaona vitu vingi sasa vinaibuka. Mbona yeye ana uhusiano na fulani, mbona yeye sijui ana kitu gani na fulani. Kwa nini wasiseme siku zote? Lazima tusimamie kwenye haki na ukweli ya kwamba mambo wanaoyafanya Singida na nyuma mwiko ni mambo ya hovyo to the maximum, na hawapaswi kufanya klabu ya timu ya mpira wa miguu. Kila mtu asimame kwa miguu yake, kila mtu apambane kwa hali yake. Shida iko wapi mnakuwa mnapetiana petiana katika ligi yenye thamani kubwa kama hii?
Pengine kwenye hili semaji, kuna haja ya kuzipitia kanuni. Mtu yuko timu A anaonekana yuko sehemu ya uongozi, alafu huku anamiliki timu B.
Siwezi kuenda ndani sana lakini nachoweza kusema ni kwamba tuna kila sababu ya kujitathmini ili kutengeneza fair competition. Hakuna kitu kizuri kama kuwa na ushindani, na ndo kitu ambacho watu tunakitaka. Lakini kwenda kwenye mechi ambayo una uhakika fulani atafungwa. Unajua kuna ile kwa mfano leo Simba anakwenda kucheza kwa mfano na Namungo. Unakuwa na uhakika Simba atamfunga Namungo kwa sababu ya ubora aliyokuwa nao Simba vis-a-vis ubora aliyokuwa nao Namungo. Lakini sio unakwenda kwenye mechi unajua fulani atamfunga fulani kwa sababu fulani mwenyewe anataka kufungwa na fulani.
Hiyo inakuwa haileti taswira nzuri kwenye ligi yenye ubora na thamani kubwa kama hii. Kwa hiyo ni swala la watu wenyewe tu, integrity, watu wenyewe kujichuja na kujitathmini ili tuwe na mwenendo mzuri zaidi.
Nimesema mtaishi nao hivyo hivyo.
Ya, sisi watakachofanya tutaishi nao na tutaendelea kuwaumbua na tutaendelea kupiga makelele kadri tunavyoweza, kwa sababu uwezo huo wa kuzungumza bila aibu Mwenyezi Mungu ametujalia. Na katika hili hatutamficha yoyote wala kumwonea aibu yoyote, na tunawaambia wazi kwamba Singida na nyuma mwiko mnayoyafanya ni mambo ya hovyo kwenye mpira wetu. Haingii akilini hata kidogo kufanya mambo ya kitoto kwa kiwango hicho hata hata kidogo. Kwa hiyo tutaendelea kuwatanabaisha, na uzuri ni kwamba Tanzania nzima sasa wameshaona kinachoendelea baina ya watu wawili hawa, Sato na Sangara. Kwa hiyo kelele zinavyozidi kuwa nyingi ndipo tunapata ufumbuzi wa jambo hili. Hatukatai sisi kuwa na wao kuwa na ushirikiano wao, lakini wasifanye hadharani kiasi cha kutaka kuathiri. Yaani hivi sasa hata ukimuuliza mtoto wa miaka 2 anaweza akakwambia kabisa huyu na huyu wana 1 2 3. Sasa hatupaswi kufika huko.
Msemaji, lakini mwenzako aliitwa kwenye kamati ya maadili. Tulisikia taarifa ile, tuliona ile taarifa ya Ally Kamwe kuitwa kwenye kikao kutokana na kauli zake.
Sasa nataka nisemeje?
Wewe sasa kama msemaji kwa upande wako.
Baki walijipeleka tu, kwa sababu kafu hawezi kukuzuia wewe kwenda.
Hazuii.
Semaji, katika hii draw inaenda kupangwa hapo Qatar, nyinyi mnatamani kukutana na mpinzani gani katika wale watatu pale?
Tunao wapinzani watatu wanaita possible opponents, ambaye mmoja kati yao tutapangwa naye kati ya Stellenbosch ya Afrika Kusini, Al Masry ya Misri pamoja na ASEC Mimosas ya Ivory Coast ama Cote d'Ivoire. Sisi kwa ubora tuliokuwa nao hivi sasa tuko tayari kuruka na mpinzani wa aina yoyote ile, lakini tunamtamani sana Stellenbosch kwa sababu za kilogistics. Afrika Kusini ni nchi ambayo inafikika kwa usafiri wa basi, ambayo tunaweza tukaorganize hapa na tukaenda tukaishangilia timu yetu. Cote d'Ivoire sio rahisi kwenda kwa usafiri wa basi, ni mbali kweli kweli. The same to Al Masry, Misri na kwenyewe huwezi kwenda kwa usafiri wa basi. Kwa hiyo namtamani huyu Stellenbosch ni kwa sababu tu tunaweza kwenda wingi, na kama ikatokea tumepangwa na huyu, organization ambayo tutaifanya, tutapeleka wanasimba wengi sana Afrika Kusini kwenda kuiona timu yetu.
Semaji, baada ya clip ya jana, kocha Juma Ramadhani Mgunda wa Namungo FC katika ile press conference ilikuwa inataka kufanyika pale, alikatisha press ile baada ya kumuona kocha Fadlu Davids. Maneno yameanza mitandaoni. Wewe unawaambia nini bwana?
Kwanza hakukatisha muwe mnasafiri ndugu zangu waandishi, msikubali kulishwa maneno na watu wahuni. Hakukatisha press. Press ilikuwa haijaanza na alikuwa ameshakaa on set. Bahati nzuri na sisi tukaingia. Hivi unategemea kwa ungwana aliyokuwa nao Mwalimu Juma Mgunda aone watu wanaowafahamu alafu akaendelea kuketi? Hajaumbwa fedhuli namna hiyo. Kwa hiyo kamuona Mwalimu Fadlu, akaniona mimi, akamuona Rabi, akasimama kwa ajili ya kutusalimia kwa sababu ni watu ambao anawafahamu, na baada hapo akaendelea. Unajua kinachoendelea hivi sasa ni kutafuta kusawazisha kile ambacho wamekifanya wao wanajaribu kusawazisha ionekane Simba na sisi tuna mpenzi wetu kwenye ligi hii ya Tanzania, vitu ambavyo havina uhalisia wote. Sisi kila timu ni timu pinzani na kila timu inatoa ushindani kwetu na kila timu inatupa a very tough game kila tukicheza. Kwa hiyo ni vitu ambavyo havifanani hata kidogo. Wasilazimishe tufanane sisi na wao.
Semaji, umesema hapo kwamba wanataka nao wasawazishe kama wao walivyofanya. Kwani kuna timu ina wapenzi wao katika ligi kuu ya NBC?
Kwanza kabla ya ndege tayari Katari wananiita. Kwanza kabla ya kufika huko ni wahakikishie na niwatoe hofu wa Tanzania kwamba na kwenda Qatar kwenye upangaji wa makundi, kwenye upangaji wa draw ya hatua ya robo finali.
Na sitoishia nje, nitaingia mpaka ndani ukumbini kwa sababu mimi ni katika watu ambao wanahitajika. Lakini vile vile sitoishia tu kucheza ngoma kama mwanasesere. Yeah, nitaingia na kushiriki kwenye football activities, na wala mimi sitoishia tu mlangoni na kusubiri wachezaji wa zamani kupiga nao picha.
Watu waliishia mlangoni
Kuna wengine waliishia mlangoni semaji.
Mimi nitaingia ndani ukumbini, nitazungumza na nitashiriki moja kwa moja kufanya tukio hili la kupanga draw ya hatua ya robo finali.
na tutaona.
Kwa hiyo sitoishia nje kama walivyoishia wengine. Naam.
Semaji, wazee umewasikia wazee?
Ehe.
Wazee umewasikia?
Swala la mwisho le nimewasikia, na hili ningependa kulizungumza kwa ufafanuzi zaidi.
Wazee umewasikia?
Walichokifanya wazee wa nyuma mwiko ni kudivert mjadala. Mjadala serious ambao uko hivi sasa nchini unahusiana na kitu ambacho amekifanya nyuma mwiko na shoga yake Singida. Kile walichokifanya hakikubaliki na kila mtu kimezua taharuki kubwa. Sasa watu wadadisi, wachambuzi wameanza kufanyia kazi kuangalia kitu gani kinaendelea baina ya Singida na nyuma mwiko. Exactly, wanahoji kutaka kuona authentic ya kile kitu ambacho kimefanyika.